Habari ya mchana wanahabari, mimi naitwa Emmanuel Mwendapole, ndo mmiliki wa La Macarena Lounge iliyopo hapa Sinza, njia ya Mabatini. Nimewaita leo kwa ajili ya kuwatangazia tukio la Bonanza ambalo tutalifanya siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, ambayo tutaifanya kwenye viwanja vya Bora. Timu yetu ya Macarena, timu Macarena tutacheza na timu ya Umoja wa Waandishi wa Habari ya Taswa siku hiyo ya Jumamosi katika viwanja vya Bora pale karibu na kituo cha Mabatini Polisi. Na baada ya Bonanza asubuhi, mchana tutarudi La Macarena Lounge kwa ajili ya vitu vingine, vinywaji, nyama choma na vinginevyo. Jioni kuanzia mida ya saa 11 tunaanza mziki wa dance. Kwa hiyo niliwaita kwa ajili ya kupata taarifa ya bonanza yetu pamoja na burudani baada ya bonanza ambayo tutakuwa Twanga Pepeta watapiga live pamoja na Papii Kocha watapiga live na burudani zingine nyingi. Kwa hiyo karibuni sana, na kama kuna chochote tunaweza tukaendelea.
KALALA Junior ni kiongozi mkuu wa Twanga Pepeta. Pia kwanza nashukuru kwa heshima ambayo ametupa La Macarena kuwepo kwenye mwaka wao mmoja na bonanza ambao litafanyika hapo viwanja vya Bora. Sisi kama Twanga pia tutaanza kwanza asubuhi, tutacheza mpira. Sisi tuna timu yetu ya Twanga FC, kwa tutacheza mpira, baada hapo tutajumuika pamoja. Usiku ni burudani ambayo tutafanya sisi Twanga Pepeta, na pia kwanza tutaandalia nyimbo. Kuna nyimbo mpya ambazo hazijawahi kupigwa. Kwa mara ya kwanza hiyo siku ya mwaka mmoja wa La Macarena, Twanga kama Twanga tutazitambulisha nyimbo mpya, tutatambulisha pia kuna wanamuziki wapya ambao wamerudi ndani ya Twanga Pepeta. Aridi Chokora amerudi Twanga Pepeta, Sale Kupaza amerudi Twanga Pepeta. Kwa hiyo siku hiyo pia itakuwa siku yao pia, tutawatambulisha hapo siku ya tarehe 19 ambayo pia watacheza kwenye bonanza hilo la asubuhi. Kwa hiyo watu waje, wapenzi wa Twanga waje kwa wingi siku hiyo kuja kuwaona wanamuziki wapya ambao wamerudi ndani ya Twanga Pepeta, waje kuona bendi yao, nyimbo zao mpya ambazo tumezitoa kwa mara ya kwanza, tutapiga siku hiyo ya tarehe 19.
Yes, naitwa Papii Kocha mtoto wa mfalme. Mimi sina mengi kwa sababu wenzangu washamaliza kuongea mambo mengi sana. Waje watu Macarena tarehe 19 mwezi huu. Twanga Pepeta atakuwa anapiga na mimi Papii Kocha nitakuwepo, waje wapate burudani. Pia asubuhi kama alivyosema tutakuwa na mechi. Mimi nacheza mpira. Nacheza mpira, Kalala anacheza mpira, lakini nitawafunika. Hao Taswa mnaoongelea, mimi nitawafunika, nitawapiga goli hizi tatu. Alafu baadaye kwenye mziki wa Twanga pia nitawapiga goli hizi kwa sababu Papii Kocha na Twanga Pepeta. Lakini ni familia, hatushindani, lakini nitapiga goli hizi tatu Twanga. Kwa hiyo watu waje kwa sababu kuna vitu vingi kama alivyosema my boss Ima kwamba kuna nyama choma mchana nini. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mchana watu wasiwe na pressure kwamba tutarudi nyumbani. No, ukija umekuja utapata kila kitu na mziki mzuri, yani watu wataenjoy. Pia Macarena tunajisifia tuna warembo wazuri sana.
Wow.
Yani tuko vizuri yani. Kwa hiyo mambo yatakuwa bam bam. Nawapenda sana.
Naitwa Saguda George, mimi ndo mratibu wa hili bonanza. Maandalizi mpaka sasa hivi yameenda vizuri kabisa. Siku hiyo watu wataenjoy kabisa, kwa sababu asubuhi tutakuwa na michezo mingi. Ukiachana na mpira, tutakuwa na kukimbiza kuku, kukimbia kwenye magunia. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi sana siku hiyo. Naomba watu wajitokeze kwa wingi sana, na baada ya hapo tutarudi hapa Macarena, kutakuwa na vitu mbalimbali. Ukiachana muziki wa dance, vile tutakuwa na wasanii wa Bongo Movie, kuna Bongo Flava. Hapa Kalala kaongea na Junior na Papi, lakini bado hajaonyesha watu. Mimi nataka kabla waandishi hamjaondoka hapa, Kalala atoe staili moja na Papi naye atatoa staili moja.
Style ya mpira nini?
Imba kidogo waone siku watafanya kitu gani.
Ah, sio naimba. Ah, sasa anza kijana.
Kitu mama, hii kitu. Wengine wanapendana, wengine wananyongana, wengine tulipelekana jela kwa sababu ya mama kitu, mama kitu, mama kitu. Ria ya Seya wa mibalongo, seya seya va vizuri yo. Tutoke mama jamani, sio ya kukosa hii. Mje jamani, mje mje mje. Macarena ni balaa.
Dona Medal. Twende. Subiri, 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 subiri nikueleze mwenzangu.
Tarehe 19 hapo Bora kutakuwa na bonanza kubwa, La Macarena na Taswa. Unakosaje kuja siku tarehe 19? Papii Kocha na Twanga Pepeta tunapiga. Hiyo ni vitu vidogo ambavyo tunavifanya fanya.
Bala bala.
Tarehe 19 sio ya kukosa. Twanga Papa P, kuna ma DJ White, Bongo Movie kibao. Unakosaje? Mambo niambie.
Ala, subiri mdogo wangu, alafu kuna kitu hatujaongea, tunafanya collab na mdogo wangu, itakuwa ni balaa.
Ya. Balaa kubwa kabisa.
Twanga Pepeta na Papii Kocha collab. Tunataka tulishe muziki wa dance. Itakuwa balaa.
La Macarena, Macarena, Macarena.
Makarena, Makarena, wa wa.
La Macarena, Macarena, Macarena.
Makarena, Makarena, ha.
Wa.
Eya mivalongo, sea. Sea va vizuri oh. Tutoke mama jamani, sio ya kukosa hii.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.